Mambo vipi watu wangu? Kama kawa kama dawa, hope mko vizuri, naendelea poa kabisa. Unafuatilia channel yako pendwa ya YouTube ya Nimery Faqih, utapata tutorial nzuri sana za FL Studio pamoja na softwares nyinginezo. Lakini ni katika mwendelezo wetu ule wa kufundishana, wa kuelekezana namna ya kutumia FL Studio. Leo hii ningependa sana niwaonyeshe ni namna gani unaweza kuifikia biti ya chakacha. Wengi wetu tumekuwa tukihangaika sana na mzunguko ule kuupata wa chakacha au mduara. It's very simple, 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 simple sana. Sawa, zaidi ya kumsukuma mlevi. Okay? Sasa unafanyeje? Kwanza tuangalie biti ya chakacha inafananaje au inasikika vipi. Of course mzunguko wa biti ya chakacha na mduara ni the same, hamna tofauti. Kwa labda ungesikia kwanza alafu ili tuweze kuendelea. Nimetoa biti ya mfano hii hapa. Of course umeona hii ndio mfano wa biti wa chakacha. Sasa unaifikiaje hii biti yetu ya chakacha? Sasa kwa haraka haraka cha kufanya, njoo kwenye new hapa ili tuweze kuanza new project. Kabla sijaendelea nikukumbushe tu kusubscribe endapo utakuwa hujasubscribe, lakini kama wewe ni subscriber basi stay tuned, endelea kufuatilia vizuri zaidi. Ila kama umependa video zangu basi unaweza uka like, uka share, uka comment kama una hoja ya msingi. Pia unaweza ukaniambia ni kitu gani au beat gani nifanye ili niweze kuelekeza ili ujue. Okay? Sasa baada ya kufungua new project unakuja hapa kwenye options. Then njoo moja kwa moja kwenye project general setting. Kuja katika project general setting kuna yenyewe itaonyesha kwa taa fulani hivi kama ya orange kama sikosei. Sasa kuna mambo matatu hapo, kuna data folder, kuna time division na audio. Wewe njoo moja kwa moja kwenye time division. Time division kuna vibox viwili. Kibox cha kwanza kimeandikwa bar, kibox cha pili kimeandikwa beat. Of course kama unavyojua maana ya bar, ile sehemu ambayo inakusanya mapigo yote kwa pamoja, yani inayopigwa katika muda fulani. Sawa, labda katika muda wa robo au wa nusu. Nafikiri utaelewa zaidi mbele tukiendelea ninamaanisha nini. Kwa mfano, nitolee mfano rapper anavyo rap, ana rap mashairi hii kama mawili matatu yanayojibizana, kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo ile yote inaitwa ni bar, lakini katika kuimba kwake kuna kuwa na kiki zinapiga pale au midundo inapiga. Kwa hiyo ile midundo mingi inapiga kwa kuunganisha yale maneno yake yote yale kwa kufuata. Of course zile ndio beats. Lakini ile moja yote inaitwa bar. Kwa hiyo ili tuweze kuseti mzunguko wa chakacha, it means itatubidi tuweke bar moja, alafu katika beats tuweke beats tatu. Kwa hiyo kwa kila beats, kwa kila bar moja basi beats tatu zinapiga. Hiyo ndio setting ya beat ya mduara au chakacha. Kwa hiyo kwenye bar weka moja, kwenye beat weka namba tatu. Nisipoteze muda, tuende moja kwa moja kwenye kutengeneza beat. Lakini ukiangalia hapo observe vizuri katika step sequencer kuna steps tatu tatu zimebaki. Kwa hiyo lakini wewe unaweza ukafix kwenda kwenye namba 4 hapa. Steps zako zinakuwa za kutosha kama hivi. Kwa hiyo kitu kinachofuata ni kuselect samples. Okay? Samples za muziki wa chakacha unajulikana. Muziki wa chakacha una asili ya pwani, ni muziki wa Kiafrika, East Africa kabisa. Lakini samples zake zinabidi ziwe vigoma goma vile vya Kiafrika Afrika vile percussions zile. Bong, vitu kama vile konga zile unazipiga vile vigoma goma vile. So labda tuangalie vigoma gani ambavyo vinaweza vikatufaa hapa kwenye beat yetu ya chakacha. First of all nachagua kiki. Nachukua hichi kitu hapa. Nachukua shakers. Chagua samples zako ambazo zitakufaa. Nachagua ngoma hii.
Course unatakiwa uwe na folder za samples za kutosha ili uweze kupata selection kubwa, kupata variety kubwa sana ya samples zako ili uweze kutengeneza beat fulani ambayo iko poa, una uhuru nayo. Snare, rim snare, unaweza kuchukua rim snare hiyo. Na iko nice sana. Katika hi-hats hapo unaweza kuchagua hi-hats moja. Yeah. Hebu tujaribu kupiga. Sasa upigaji wako utawasha tempo yako, lakini seti tempo yako, speed ya wimbo. Mara nyingi chakacha inapigwa katika tempo ya kawaida ya average. Namba inaweza kupiga ukaweka seti 100 mpaka 110 hivi. Kwa let's say si tuseti 110. Tuanze kugonga snare yetu. For example, nimepiga snare nikapiga na hi-hats. Lakini hapa nitapiga shakers. Kama unavyosikia. Kwa hiyo mfumo wake moja kwa moja unaona inakaa kwenye beat ya chakacha. Inakuleta kwenye beat ya chakacha. Beat ya chakacha inakuja kabisa kama unavyosikia hivyo vidude vinavyopigwa hizo. Lakini yote ni baada ya kufanya setting ile. Bila kufanya setting ile huwezi kupata mzunguko huu. Okay? Kwa hiyo hii ndio namna ya kuweza kuseti na kupata beat ya chakacha yako nzuri. Okay?